Nataka kusema neno moja. Nimemsikiliza Msigwa jana akiwa Dar es Salaam katika jimbo la Kawe akihutubia ule mkutano. Amemtukana sana mwenyekiti wetu Mbowe. Labda watu wajue kitu kimoja, yani wamjue Msigwa kwa kifupi. Sitaki kuongea mengi sana kuhusu Msigwa. Nitampa mileage ambayo haina maana, lakini nitaongea kwa ufupi sana. Kwanza, Msigwa ni form 4 failure. Msigwa amesoma seminari na alifeli, alipata division 4 ya mwisho. Lakini wakati huo anasoma kulikuwa na mchungaji ambaye alikuwa anafundisha pale, lakini huyo mchungaji alikuwa ni mtu wa South Africa. Akampenda Msigwa kwa sababu alikuwa anaweza kuimba, lakini alikuwa mjanja mjanja, alikuwa anajua kupiga gitaa au kinanda. Akamchukua na kumpeleka South Africa kama houseboy. Baada ya kufika kule amefanya kazi kwa yule mchungaji. Yule mchungaji akampenda, akampeleka kusomea certificate ya uinjilisti. Ndio maana huwa anatamba sijui nini vimisamiati vingi. Alisomeshwa na huyo mchungaji South Africa, alipata certificate ya mambo ya dini. Ndio maana ni mtu ambaye anajua vimisamiati vingi sana. Baada ya hapo alirudi Tanzania, lakini hakurudi mtupu, alipewa mitumba. Zamani kama unajua historia, ukienda nje ukirudi unarudi na mitumba. Ile mitumba wale wa nje huwa wanatoa kama sadaka, yani wanakupa ukagawie wenye uhitaji. Lakini bahati mbaya sana Msigwa alipofika Tanzania alifanya kama biashara. Ndio ujue Msigwa ni nani. Alikuja na ile mitumba aje agawie watoto yatima Tanzania na agawie watu wasiojiweza. Alifanya kama biashara, ndio maana kuna kipindi Msigwa alikuwa anauza mitumba. Ile mitumba alitoka nayo South Africa. Baada ya hapo akapata tu hela kidogo akala. Yaani Msigwa na hela hawajawahi kaa sehemu moja na zikabaki salama. Alipofilisika kwenye mitumba akaanzisha kanisa ambalo hilo kanisa ilikuwa inaitwa Vineyard Church ambalo lipo, lakini hilo kanisa lenyewe halijawahi ungwa mkono hata na familia yake. Baada ya kuanzisha lile kanisa ameenda nalo akaona bado ile biashara ya kanisa hailipi kwa sababu ya janja janja zake. Msigwa akaenda TLP. Alipofika TLP akakuta kuna njaa njaa, bado akahama akaenda NCR. Alipoenda NCR akaona huku mambo bado ni magumu, ndo akaja Chadema. Chadema nafikiri mmeziona picha zake. Chadema alikuja tukampokea, tukaanza kumblandi taratibu, tukaanza kumblandi, tukaanza kumblandi. Mwenyekiti akambeba zaidi, akaona kama kuna kitu huyu huenda anacho kichwani. Akambeba akawa mwenyekiti wetu wa kanda, lakini akiwa kiungwa mkono kwa awamu zake zote mbili na mwenyekiti taifa. Lakini safari hii sisi vijana wa chama tuko vizuri, tunajitambua. Tulisema hatutaki uchaguzi wa kanda uingiliwe. Lakini akiwa mwenyekiti wa kanda ameumiza sana vijana wa Chadema. Tulikuwa na wakina vijana walikuwa wanaitwa Dadi Igogo Iringa mjini, wakina Liata, wakina Nyarusi, wakina Mfugwa, wameshughulikiwa sana kwenye utawala wake akiwa kama mwenyekiti wa kanda. Ameleta Msigwa, labda niwaambie tu CCM. Msigwa ni mtu anayeamini kwamba yeye ana akili kuliko mtu mwingine yeyote yule hapa Tanzania. Na ndio maana bahati nzuri CCM tatizo wa saurifu. Hata jana kwenye speech yake akiwa Dar es Salaam amesema akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Lakini CCM wamempigia makofi. Wameshasahau kwamba hiyo lugha aliongea akiwa anaituhumu CCM kwamba CCM ndio imetengeneza matatizo, yale matatizo hayawezi kutatuliwa na akili ile ile iliyotengeneza. Aliongea bungeni akiwa mbunge wa Chadema. Anasema hatuwezi kutatua matatizo kwa akili ile ile iliyotengeneza na hatuwezi kutawaliwa na akili ndogo. Akili ndogo haiwezi kutawala akili kubwa. Jana amerudia, wanapiga makofi. Hii nchi hii bado tuna shida ya uelewa. Msigwa manake jana ameendelea pia kukumbushia kwamba haiamini hata hiyo CCM yenyewe. Sasa nataka kusema nini? Amemshughulikia sana mwenyekiti wetu Mbowe akiamini amefanikiwa. Tofauti ya Msigwa na Mbowe ni moja. Mbowe kwanza ni kiongozi. Lakini pili, Mbowe ametokea royal family.